Na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameitaka Bodi ya Usajili wa Wabunifu Majengo na Wakadiriaji Majenzi AQRB kutowavumilia wale wanaoshindwa kusimamia miradi kwa mujibu wa taratibu za kitaalamu na wanaojihusisha pia na rushwa. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Tuwe na list of tender. Tukiwa na list of tender, hawa watu siku nyingine itamgusa kwamba mimi nikifanya moja mbili, kwanza nafutiwa, pili public itajua kwamba fulani amefanya moja mbili.
Profesa Mbarawa ameyasema hayo katika ufunguzi wa semina endelevu ya 26 ya Bodi ya Usajili wa Wabunifu Majengo na Wakadiriaji Majenzi AQRB, ambapo pia amewashauri katika kuwajengea uwezo wataalamu wazawa waungane na kuomba kazi kwa pamoja.
Kwani wahenga walisema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Zilizopita tumetangaza tenda kwa ajili ya kujenga standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tenda ile
Kuonyesha kwamba
nitafurahi kama nyinyi mtapata tenda moja.
Akizungumzia malengo ya semina hiyo, mwenyekiti wa bodi ya AQRB Profesa Ambwene Mwakyusa amesema ni kubadilishana uzoefu katika mambo yanayohusu uzoefu wa kitaaluma ili kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia katika sekta ya ujenzi.
Kwa lengo la kuwakutanisha wabunifu majengo yani architects na wakadiaji majenzi yani quantity surveyors na wadau wengine katika sekta ya ujenzi kubadilishana uzoefu wa kitaalamu.
Changamoto kubwa ambayo tunayo sasa hivi ni kutotambulika. Wadau wengi wakiwemo pia viongozi wa serikali hawafahamu umuhimu wa kutumia wabunifu majengo na wakadiaji majengo.
Semina hiyo iliyohudhuriwa na wadau mbalimbali wa sekta ya ujenzi zimetolewa zawadi kwa wanafunzi walioshinda uandishi wa insha pamoja na shindano la kubuni jengo la makazi kwa gharama nafuu ambalo litawanufaisha wananchi wa kipato cha chini ambapo litapatikana kwa wananchi wote. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.
Asante.